Nafahamu kuna mtu fulani yuko hapa amekuwa na chuki moyoni mwake, si kwamba yeye ndo amefanya kosa, lakini kwa sababu alitendewa jambo na mtu fulani. Inawezekana uko hapa umetendewa jambo na una adui unayemfahamu alikufanyia mambo mabaya katika maisha. Upo hapa ulitendewa jambo baya na gumu. Nataka nikushawishi jioni ya leo uwe mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wanawapenda adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Wakristo wanawapenda adui zao. Inawezekana uko hapa ndio ni mke wako alitoka nje ya ndoa, alikuudhi sana, nafahamu inaumiza sana, lakini siku ya leo nataka uwe mtu wa Mungu, uweze kusamehe na kuachilia. Ndio limekutesa nafahamu, ndio linaumiza nafahamu, ndio amekudhalilisha nafahamu, lakini chagua kuwa mtu wa Mungu, uachilie. Achilie wewe mama, achilie wewe mama ambaye unanisikiliza. Umekuja leo kutana na ujumbe huu ili Bwana akuweke huru.
Amina.
Wewe baba, inawezekana mke wako amekutendea hiana. Nafahamu mambo ya ndoa yanaumiza, nafahamu yanatesa, ninafahamu sio rahisi kusamehe, lakini siku ya leo nakuletea ujumbe ya kwamba achilia.
Amina.
Kwa nini unakaa na hiyo moyoni? Na wewe unachagua kuwa mtu wa Mungu. Ngoja niseme hivi kabla sijamaliza. Kusamehe, anayepona zaidi ni anayesamehe kuliko anayesamehewa.
Amina.
Ngoja niongee na mtu fulani hapo katika umati huu. Roho ananiambia kuna mtu fulani, yeye na wazazi wake, yeye na baba yake, yeye na mama yake wamekuwa wamekosana kwa muda mrefu. Yaani hata kwenda kusalimia kwao haendi. Anasema mama yangu alinifanyia ubaya, baba yangu aliniacha nikiwa tumboni mwa mama yangu akanikataa. Au inawezekana alikunyima shamba au hakukusomesha, hivyo umemchukia. Ndio inawezekana amekutendea jambo kubwa, ndio limekuumiza miaka mingi, hata nyumbani huwa huendi, ndio limekutesa, hata misibani ukienda umsalimii, ndio limekutesa, ukikutana naye njiani umsalimii, ndio limekutesa. Nataka kukuambia siku ya leo, wokovu umefika nyumbani kwako. Nataka Bwana akuweke huru. Nataka Bwana akuweke huru. Nataka Bwana akuweke huru. Kama kuna mtu yoyote hapa anataka aweke huru toka kwenye kitu